Kilo ya samaki ni shilingi 13,000. Hatujajua tatizo ni nini, lakini tuchukulie shilingi 10,000, tusiende kwenye 13,000. Ni watu wengi watashindwa kula samaki kwa sababu baadhi ya watu, wengine wataweza kwa sababu ya kipato chao ni rafiki, mwingine hatoweza kwa sababu huenda kwa siku analipwa shilingi 10,000. Hawezi kula kwa kiwango hicho kununua kilo ya samaki wakati kwa siku ndo mshahara wake shilingi 10,000. Kwa hiyo tunachotafuta ni urahisi wa kutufikisha pale ambapo tunastahiki, lakini uko mbele ni lazima tutengeneze picha hiyo ili kulivutia soko la nje ya bara la Afrika ili tuweze kuuza kile tulicho nacho kwa kiwango kikubwa sana. Ndiyo maana tumesema, mwenzangu ameanza, amesema jana, leo nafikiri tumepandisha video yake tarehe 15 tutastopisha chai kwa sababu kwa watu 35 ni watu wanne tu ambao wamerudia. Kijana mmoja wa Mwanza, kijana mmoja wa Tanga. Huyu wa Tanga simsemi zaidi kwa sababu nimemwambia arudie kesho. Naamini kesho ndo nitasema ripoti yake inakwendaje. Lakini katika watu 30 wamerudia ni watu wawili, lakini watu wengine nimewaelekeza namna ya kutumia. Kwa maana hiyo tumeweza kuthibitisha wazo letu kwa kiwango kikubwa kuwa inawezekana siku moja tukapata mstari mmoja unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni negative. Sasa unaweza ukatizama kwa mujibu wa elimu yako kuwa ni antibody, sijui inakuwa ni memory, sijui inakuwa ni, hatukukatalii, ni mtazamo wako, ni uelewa wako. Lakini sisi katika safari ya ndoto yetu tunajihakikishia kuwa tumeweza sasa. Tunachotakiwa ni kukusanya nguvu na maarifa zaidi, kwa sababu tutataka kuwagusa wale watu ambao wasiotaka watu waondokane na kiwango hicho, kwa sababu wameona, wametembelea YouTube, wameona kuwa tumeweka M, tarehe na M, ina maana pana sana, lakini tunajaribu kutenganisha kipimo cha kawaida ambapo mtu anatumia dozi moja kwa miezi moja na wiki mbili na siku moja. Kwa hiyo tumeweka herufi moja tu ili mtu aweze kuona tofauti ya kipimo fulani na kipimo fulani. Kwa maana hiyo, itakapofika tarehe 15, atakayetaka nikiona anastahiki kupata, tutaweza kuzungumza naye tuweze kumpa. Tukiona hastahiki, tutajua nini cha kufanya. Lakini tumejidhihirishia kuwa sasa tuna kila sababu ya kusema, tuna kila sababu ya kuthibitisha popote, kwa mwanasayansi yoyote wa lugha yoyote, sina shaka juu ya hilo. Kwa mwanasayansi yoyote wa lugha yoyote wa elimu yoyote, kwa nilivyojiridhisha, sina shaka, kwa sababu nimeweza kwa kiwango cha hali ya juu juu ya jambo hilo. Kwa hiyo, lakini tunapoondoa ule mstari, maana yake virusi vimeondoka kwa kiwango cha hali ya juu sana. Tuchukulie ripoti niliyotoa na ile karatasi ya ule mwenzetu. Kwanza alikutwa ana virus hao 90,000, alafu karatasi ya mbele zaidi akakutwa ana 800,000, lakini karatasi ya mbele zaidi akakutwa ana virus 30,000. Sasa na hii maana yake chai imeweza kupunguza kwa kiwango hicho, au watuambie kuwa